Jamani, mimi natumia nguvu nyingi. Show zangu nikifanya show 10 ndio pesa yangu moja ya kushuti video. Unaona? Kwa hiyo nashuti video siku moja natoa pesa nyingi. Kuja kuzirudisha tena hizo pesa sijui kama nitafanya tena show. Kwa sababu sidhani kama mimi nishafikia wakati eti kulipwa kwenye platform kwa mwezi nikalipwa milioni 60 au 70 ambazo nitaendesha maisha yangu mengine tofauti na kufanya show. Hapana. Kwa hiyo nategemea sana show ili kuendesha muziki wangu. Lakini mapromota na watu dharau wasanii wa Singeli, sijui kwa nini. Yes.
Manake mapromota wanachangia kushusha thamani ya muziki wa Singeli.
kwa kiasi kikubwa mno. Kuna mapromota na watu wanaotujua wanafahamiana na mapromota. Pateni, mimi namweza.
Na mudu.
We tulia. Sasa si ajabu mtu akija bwana akwambie, mdogo wangu kuna kiasi fulani, lakini anakwambia mdogo wangu hii show yangu kabisa. We nenda yule kaka yangu. Unaona? Anakufinya. Na sikufichi kaka. Ukifanya show leo kwa 20,000 sehemu hiyo, hautakuja tena kufanya 50,000 miaka yote. Yaani sijui paka ufanyaje yani.
Ni kweli kwa sababu tayari umekuwa umeshaweka standard yako.
Yes, na nikienda kwa mfano nikienda Mwanza, si nimeenda kwa Tunza. Mtu wa Malaika au labda wa pale wapi atampigia tu mshikaji wa Mwanza, vipi ulimuita pale kwa bei gani? Atamtajia ile ile. Hawaongopagi mapromota, hawaongopeanagi kabisa. Yes, lakini usimwambie kama ni mimi.
Au inatokeaga kwamba wanaongezaga cha juu labda pengine kama
kwa kawaida. Hakuna pesa unaweza kula peke yako. Yaani ndio ipo hivyo. Hata mimi one time mtu akiniletea kazi naambia da, sasa utaishi nacho hicho. Kwa sababu najua bila yeye nisingepata kazi. Kwa hiyo cha juu vipo, na ukikuta unapigwa cha juu unapigwa kweli, ukija kusikia unaumuka.
Oh yeah. Lakini nafikiri umeongea point kubwa sana. Nafikiri inabidi mapromota pia watizame katika upande huo kwa sababu we need to grow, si ndio?
Yes.
Na maisha yetu yanategemea talents zetu.